Kwa mfano, kuna mtoto mmoja baba yake alijinyonga na mama yake akapotea, mtoto akawa hana sehemu ya kwenda. Nikaona nimchukue yule mtoto na kuweza kuishi naye. Na mpaka hapo, mpaka sasa hivi watoto hawa ninao, nina watoto 32. Lakini katika watoto hao pia nilikuwa nawachukua watoto ambao ni yatima, ambao wamefiwa na wazazi wao na wakiwa katika mazingira magumu sana. Lakini katika ulezi nilikuwa napitia mambo mengi magumu katika ulezi nikiwa peke yangu kama mama. Na ndipo nikafikiria kuanzisha kituo cha kulea watoto yatima, ambapo nikaanza kidogo, nikaanza na mtoto mmoja, wawili, mwisho wa siku nikapata watoto na wote wanasoma, lakini tunapitia changamoto nyingi sana. Lakini katika changamoto hizi tunategemea wadau mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wanaotusaidia hiki na kile, basi tuweze kuendesha maisha.
Mtazamaji wa Global TV, leo tupo mitaa ya Buguruni Ghana, ambapo kwenye orphanage moja ambayo inaitwa Upendo Orphanage Center, kituo cha kulea watoto yatima. Na hapa ninaye mmiliki wa kituo hiki. Tutaenda kumsikiliza kidogo hadithi yake kwa ufupi, labda dhumuni la yeye kufungua kituo hiki, labda naye ana historia kidogo. Tunaenda kumsikiliza sasa hivi. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabwanjani, naye Simon yupo.
Kwa jina naitwa Johari Adamu Yusufu. Mimi ni mama mlezi wa kituo cha kulea yatima kiitwacho Upendo Orphanage Center. Mimi lengo la kuanzisha kituo hiki ni kwamba nilifiwa na mume wangu. Baada ya kufiwa na mume wangu nikanalea watoto wangu binafsi, nina watoto watatu. Lakini katika ulezi nilikuwa napitia mambo mengi magumu katika ulezi nikiwa peke yangu kama mama. Na ndipo nikafikiria kuanzisha kituo cha kulea watoto yatima, ambapo nikaanza kidogo, nikaanza na mtoto mmoja, wawili, mwisho wa siku nikapata watoto 10. Lakini katika watoto hao pia nilikuwa nawachukua watoto ambao ni yatima, ambao wamefiwa na wazazi wao na wakiwa katika mazingira magumu sana. Kwa mfano, kuna mtoto mmoja baba yake alijinyonga na mama yake akapotea, mtoto akawa hana sehemu ya kwenda. Nikaona nimchukue yule mtoto na kuweza kuishi naye. Na mpaka hapo, mpaka sasa hivi watoto hawa ninao, nina watoto 32 na wote wanasoma, lakini tunapitia changamoto nyingi sana. Lakini katika changamoto hizi tunategemea wadau mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wanaotusaidia hiki na kile, basi tuweze kuendesha maisha ya watoto hawa. Hawa watoto wana ndoto kubwa sana, wanatamani kuja kuwa na watu wakubwa zaidi, lakini ndoto zao zinategemea sisi. Sisi kama watu wadau mbalimbali, tukiwawezesha watoto hawa wataweza kufikia ndoto zao walizonazo.
Sawa, kituo hiki kilianza mwaka gani?
Kituo hiki kilianza mwaka 2021. Na tulianza tukiwa katika nyumba ndogo sana ambayo ina vyumba viwili. Baada ya kutoka pale tukaona hii nyumba ni ndogo sana, tumepata nyumba hii kubwa kidogo ambayo kidogo ina vyumba vitatu, sebule na vyoo. Lakini nyumba hii pia tulipo hapa, nyumba hii ni bado inaonekana kuwa ni ndogo, haina space ya kuweza kutosha watoto kuweza kucheza. Hapo ndipo tulipojaribu kuomba watu mbalimbali, wadau mbalimbali waweze kutusaidia, na ndipo akatokea mtu mmoja kutaka kutununulia nyumba. Tulipata nyumba ambayo iko maeneo ya jirani inauzwa milioni 75. Wadau mbalimbali wakatuchangia mpaka sasa tuna shilingi milioni 21. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zangu, yeyote atakayeguswa katika hili aweze kutusaidia tuweze kununua nyumba ya watoto yatima, kwani wakipata makazi yao ya kudumu basi wataweza kuishi maisha yaliyokuwa bora zaidi.
Sawa, hapa mna watoto wangapi? Labda pengine wa kike wangapi, wa kiume wangapi, na wanasoma au kuna changamoto nyingine zaidi ya nyumba? Na hii nyumba mmepanga au ni ya kwenu?
Hapa tuna watoto 32, ikiwa wavulana wapo 16 Na wasichana wapo 16. Watoto hawa wote wanasoma shule ya Buguruni Moto na Buguruni Kisiwani kuanzia chekechea mpaka darasa la 7. Hapa mbali na changamoto ya nyumba, nyumba hii tunayokaa pia tunalipa kodi. Kodi yake ni 300,000 kwa mwezi. Kwa hiyo tunalipa kila baada ya miezi mitatu. Tunatafuta kidogo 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 kidogo, mwenye nyumba amejitolea, chochote tunachokipata tunampa ili mradi tuweze kulea watoto. Yaani ni kama ametoa sadaka, lakini tunatoa kidogo kidogo na yeye anatupokea. Lakini mbali na changamoto ya nyumba pia kuna swala la bima ya afya. Watoto endapo wanapoumwa tunapata changamoto sana ya kuwatibu. Maana unakuta wanaweza kuumwa watoto watatu, wanne, watano, ukiwapeleka hospitali matibabu ni gharama sana. Kwa hiyo pia ni changamoto kubwa sana. Lakini pia kuna bili za maji, bili za umeme zinapokuja, pia tunajikuta tunakuwa na wakati mgumu wa kuweza kuzilipa, kwa sababu huku ukitoa huduma ya watoto, lakini wakati huo zinakuja bili za maji, bili za umeme, inakuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo tunawaomba wadau, yoyote anayenisikiliza, wanaoniona, wanaotupitia hapo, waweze kutusaidia kwa namna moja au nyingine ili tuweze kufikia ndoto ya watoto hawa.
Sawa. Namba zenu za simu za kuweza kuwafikia labda pengine na kumwelekeza yule ambaye atatamani kufika hapa moja kwa moja yeye mwenyewe.
Ndio. Namba zetu za simu ni 0714 60 76 66. Hiyo ni namba yangu ambayo inapatikana, jina ni Johari Adam Yusufu. Lakini pia kuna namba nyingine nayo ukiachana na hiyo unaweza ukatumia namba 0687 61 11 35. Hiyo na mwenzetu mmoja ambaye tuko naye hapa pia tunayoshiriki katika ulezi anaitwa Jamali Abu.
Kwa yeyote labda atakayetaka kufika hapa jaribu kumwelekeza anafikaje hapa.
Kwa yoyote anayetaka kufika hapa, ni akitokea maeneo ya Kariakoo anakuja mpaka Buguruni Sheli. Akifika Buguruni Sheli anakuja na Service Road kama anaelekea Tabata, then atauliza sehemu inaitwa Buguruni Ghana, njia panda kanisani. Basi hapo akiuliza kituo cha Upendo anafika. Karibuni sana.
Sawa, mtazamaji wa Global TV ambaye tumefanya naye mazungumzo ndiye mama ambaye ni mmiliki wa kituo hiki ambacho analea watoto yatima, na ukiwaona watoto wenyewe ni wadogo. Sawa, namba za simu zimetajwa hapa 0714 60 76 66 na 0687 61 11 35. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tuko kwenye kumi la mwisho, kumi la rehma, kumi la Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu anatuhimiza tufanye yale mema ambayo yanampendeza, hasa kwenye kuwakumbuka yatima. Yatima wanatakiwa kukumbukwa na kuwekwa kipaumbele sana katika maisha yao. Mama amesema hapa changamoto walionayo kuanzia umeme, bili za maji, kodi, bima, watoto kuumwa, na hiyo nyumba nyingine ambao wameipata, wameshapata milioni 21 na bado kuna kiasi wanadaiwa. Naamini na nina imani huu ndio mwezi wa kutoa sadaka na sadaka yako ikakubalika. Basi natamani kusikia hawa watoto wamehama kwenye nyumba hii na kupata nyumba kubwa zaidi ili waweze kuongezeka, kwa sababu wanashindwa kuongeza watoto wengine kwa sababu hapana au hakuna pa kuwahifadhi. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabwenjana, tukiwa kwenye kipindi cha Mapito. Ninaye Simon Salim pamoja na Evans.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.